Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Bio Media, kituo chako bora yosogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami ripota yako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia nza notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumeke ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya CEO kutoka Wasafi, hapa tunazungumzia mzee wa Diamond bana, kufunguka kusema kwamba hana mpango wa kurudiana na Hamisa Mobetto wala pia hana mpango wa kurudiana na mlembo Zari the Boss Lady. Hii ni baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba kwa nini Diamond amekuwa karibu sana na Zari the Boss Lady, na wengi kuhisi kwamba huenda Diamond bwana anataka kurudiana na mwanadada Zari. Kwa hiyo kwa hii kauli ambayo amezungumza Diamond kusema kwamba hawezi kurudiana na Zari wala mwanadada Hamisa Mobetto, kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond bwana bado yupo katika mahusiano na mwanadada Zuchu licha kuwa kama vile wamepotezeana hivi sasa. Baadhi ya mashabiki wamesema kwamba kupotezeana kwa Diamond na Zuchu huenda ikawa labda wanatafuta tu trending kwa mitandao ya kijamii, lakini kusema kwamba Zuchu na Diamond wameachana, hicho kitu sidhani, kwa sababu Zuchu bana ana ujio wa albamu yake hivi karibuni, kwa kwamba alitutangazia kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba ataachia albamu yake ya kwanza, kwa kwamba tokea awepo hapo Wasafi hakuwahi kuachia album. Kwa hiyo Zuchu bana yupo katika maandalizi ya albamu yake na kuweka wazi kusema kwamba tayari mpaka hivi sasa albamu yake imeshakamilika kwa 90% na albamu hiyo inasimamiwa na mzee mzima Diamond, ambapo ipo chini ya record label ya mzee mzima Diamond ijulikana kwa jina la Wasafi. Kwa hiyo kitendo cha kusema kwamba Diamond na Zuchu wameachana ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu Diamond amewekeza pesa zake nyingi sana kwenye albamu ya mwanadada Zuchu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Na ikumbuke kwamba mwanadada Zari the Boss Lady kwenye moja ya post ambazo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram ilionekana kwamba kama vile akimtaka hivi mzee mzima Diamond na kufika mbali zaidi kusema kwamba ana uwezo wa kuwa na wanaume wawili, kwa maana kwamba yeye ni mwanamke ambaye ana uwezo wa kumilikiwa na wanaume wawili, kwa maana kwamba tayari ana ndoa kwa mzee mzima Shakib, lakini yuko tayari kuolewa na mzee mzima Diamond, kwa maana kwamba yeye mwanamke aweze kuolewa na wanaume wawili. Sasa kitendo cha mwanadada Zari kuzungumza haya bana, imeonekana kwamba dhahiri shahiri kwamba bado anamtaka mzee mzima Diamond ili waweze kurudiana. On other side, kwa mwanadada Hamisa Mobetto naye pia amevujisha ka video clip akimuonesha mwanadada Hamisa Mobetto kama vile akimzungumzia Diamond kwa kuimba nyimbo kusema kwamba hivi sasa bana ameanza kunawiri, lakini kuonekana kwamba Diamond kama vile akimtaka hivi mwanadada Hamisa Mobetto, kwa maana kwamba Hamisa Mobetto ameweka wazi kusema kwamba Diamond amekuwa akimsumbua sana kwenye DM kwamba kama vile anataka warudiane, lengo na nia ili waweze kumlea mtoto wao Dylan, kwa maana kwamba Diamond anajisikia vibaya sana kumwacha Hamisa Mobetto kwa sababu mtoto wake Dylan bana hivi sasa amekuwa akipitia magumu sana ya kuishi bila baba. Kwa hiyo kitendo cha mwanadada Hamisa Mobetto bana kufunguka kuweka wazi juu hii clip ambayo imekuwa ikisambaa kwa mitandao ya kijamii kuonekana kwamba kama vile akitaka kurudiana na Diamond. Sasa Diamond ameongea hichi kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram bwana, mpando Insta story, kuweka wazi kusema kwamba hana mpango wa kurudiana na Hamisa Mobetto wala pia hana mpango wa kurudiana na Zari the Boss Lady, kwa maana kwamba yeye na Zari ni mtu na best yake na wamekuwa wakisapotiana kwa muda mrefu tokea wameachana, lakini pia wamekuwa wakiwalea tu watoto wao. Lakini kwa upande wa Hamisa Mobetto, Diamond hakuzungumza chochote kile, ila tu ameweka wazi kusema kwamba hawezi kurudiana na Hamisa Mobetto, lakini hawezi kurudiana na mwanadada Zari the Boss Lady, na dhahiri shahiri kwamba yuko katika mahusiano na mwanadada Zuchu. Na ikumbuke kwamba Diamond huu mwaka bwana aliweka wazi kusema kwamba lazima atamvalisha pete mwanadada Zuchu, na kufika mbali zaidi kuzungumza kusema kwamba lazima atafunga ndoa na mwanadada Zuchu, na kufika mbali pia kusema kwamba lazima atapata mtoto kutoka kwa Zuchu, kwa sababu hakuna mwanamke ambaye anampenda kama Zuchu, kutokana na Zuchu bwana amekuwa akimvumilia Diamond kwa haya ambayo amekuwa yakiendelea kwa mitandao ya kijamii, kwa maana kwamba Zuchu amekuwa akirushwa sana maneno na mashabiki kuonekana kwamba aendana na Diamond, lakini bado amekuwa akipiga moyo konde kuonekana kwamba Diamond ni wa kwake siku zote. Kwa hiyo kitendo hiko bana kimeonekana kwamba kama vile Diamond amemuonea huruma mwanadada Zuchu, na kufika mbali zaidi kusema kwamba Zuchu bwana ni miongoni mwa wanawake ambao kweli ni kwamba amekuwa akipata yale atakayo kwa wakati, lakini pia amekuwa akivumiliwa kwa mengi kutoka kwa mwanadada Zuchu. Kwa hiyo kitendo cha Zuchu kumvumilia Diamond, lakini pia kitendo cha Zuchu kumpa Diamond yale ambayo amekuwa akiyataka bwana, ndio haya ambayo amemfanya Diamond kuendelea kuwa na mwanadada Zuchu. Lakini pia Diamond ameweka wazi kusema kwamba Zuchu bwana ana uzuri wake, kwa maana kwamba uzuri wake ni natural bana. Zuchu hajawahi kutengeneza shape, Zuchu hajawahi kutengeneza muonekano. Kwa hiyo kitendo cha Zuchu kuwa vile, kujikubali vile alivyo, basi Diamond ndicho ambacho kimemfanya aendelee kumpenda mwanadada Zuchu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Zuchu ana bahati bana. Hiyo ni interview ambayo alishawahi kuifanya bwana mkubwa Diamond. Nimeamua tu nikusogezee ili uelewe kwamba nini ambacho kinamfanya mwanadada Zuchu aendelee kujipiga kifua kwamba bado yupo na Diamond, kwa maana kwamba yeye mwenyewe Diamond aisha kuzungumza kusema kwamba Zuchu anampenda kwa sababu amekuwa akimvumilia, lakini pia amekuwa akimpa yale ambayo amekuwa akiyataka kwa wakati. Sasa kwa nini aachane na Zuchu? Na kwa kuwa na mwanamke ambaye amekuwa akimsikiliza kama Zuchu, na wanaume wengi sana huwa wanapenda mwanamke awe anawasikiliza. Kwa kitendo cha Diamond kusikilizwa na Zuchu, kitendo cha Diamond kuvumiliwa na Zuchu, hicho ndicho ambacho kinamfanya Diamond aendelee kumpenda Zuchu siku zote. Ni kauli ambayo alizungumza mzee Diamond kwenye hii interview ambayo alifanya moja kitu cha habari ambacho Tanzania na kuweka wazi atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Kwa hiyo tukae tusubiri ya kwamba Kwamba Diamond lazima atafunga ndoa na mwanadada Zuchu. Sasa kwa kitendo hiki maana baadhi ya mashabiki wamezungumza kusema kwamba itakuwaje kwa mamake na Diamond, kwa sababu mamake na Diamond ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa hawapendi sana kumuona Diamond akiwa na mahusiano na mwanadada Zuchu. Sasa endapo kama Diamond atatangaza ndoa ya kumuoa mwanadada Zuchu, nahisi kwamba mamake na Diamond anaweza akaja kweli kwenye hii ndoa ya mwanadada Zuchu, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa wakichukia sana kumuona Diamond akiwa na mahusiano na Zuchu, kwa sababu hapendi kumuona Zuchu akiwa na Diamond, kutokana na imeripotiwa kuelezwa kwamba Zuchu bana amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumloga Diamond ili aweze kumpenda, na hii siri bana alitoboa mwanadada Mange Kimambi. Kwa hiyo kitu ambacho kikweli bado kinatafuta ni kuvuta kwa mtandao wa kijamii juu ya penzi la mzazi wa Diamond na mwanadada Zuchu, kwa hiki ambacho tumekusogezea hapo mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media. Lakini Diamond ameweka wazi kusema kwamba yeye ni ngumu sana kuachana na mwanadada Zuchu, na kwamba huenda sasa huu kimya ambao unaendelea baina ya Zuchu na Diamond mpaka kufikia hatua Zuchu kufuta picha zote huko Instagram, huenda ikawa labda alikuwa tu akitafuta trending tu kwa mitandao ya kijamii ili aweze kumake attention, lakini kusema kwamba ameachana ni kitu ambacho kigumu sana juu ya hii kauli ambayo amezungumza mzee mzima Diamond ambaye ni CEO wa Wasafi. Ukiachana na kwamba Zuchu ni mpenzi wake, lakini pia Zuchu ni mfanyakazi wake, kwa maana kwamba amekuwa chini ya record label yake ya Wasafi. Lakini baadhi ya mashabiki bado kama vile hawaamini, wanasema kwamba haya yote bana huenda Diamond ameyapanga ili aweze kumake attention tu kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Diamond bana ni miongoni mwa wasanii ambao huwa anapenda sana trending, huwa anapenda sana kutengeneza kiki ili aweze kujipatia umaarufu. Lakini pia hata mwenyewe alisha kuzungumza kusema kwamba yeye ni miongoni mwa wasanii wabunifu, kwa hiyo haya mambo huenda ikawa labda anabuni ili aweze kuendelea kukaa namba moja kwenye industry ya muziki. Na hata mwenyewe siku ya juzi alishazungumza kusema kwamba kwa sasa hivi yeye ndo msanii namba moja Afrika, lakini Tanzania hana mtu wa kushindana naye hapa Tanzania, kwa maana kwamba hakuna msanii ambaye anaweza akashindana na Diamond kwa lolote, kimuziki, kiubunifu, lakini pia hata kipesa. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba Diamond ndio maana amekuwa akifanya haya ili endelee ku make attention kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Lakini kwa upande wa mwanadada Zuchu imeonekana kwamba kama vile ameyapokea kutoka kwa Diamond, sababu hata mwenyewe pia alishazungumza kusema kwamba yuko tayari kufunga ndoa na Diamond, lakini pia huu mwaka utaisha lazima atavalishwa pete na Diamond. Na yote kwa yote atahadharisha mashabiki zake wale ambao wamekuwa wakimfuatilia kuwaomba kwamba ana ujio wa albamu yake, kwa hiyo aipokee vizuri hapo hapo anapokuja ameachia, sababu itakuwa ni albamu yake ya kwanza tokea amekuja hapo Wasafi. Kwa hiyo wote wamekaa kusubiri hiyo albamu ya mwanadada Zuchu, ambapo ametutambulisha kwamba soon as possible ataitambulisha, sababu tayari imeshakamilika kwa 90%. Na nini cha kuzungumza juu yake ambacho nimekusogezea mpenzi mfuatiliaji wetu wa Bio Media? Unasema kwamba Diamond hii kauli ambayo amezungumza kusema kwamba hawezi kuachana na mwanadada Zuchu na wala hawezi kurudiana na Zari wala Hamisa Mobetto, unahisi kwamba kweli Diamond na Zuchu watafunga ndoa kweli, au Diamond amekuwa akimtumia Zuchu tu kimaslahi ili aweze kujipatia kipato? Na unadhani kwamba kweli mwanadada Zuchu ni kinyang'anyizo kwa Diamond, au Diamond mwenyewe anamfanya Zuchu aendelee kumganda kwa haya ambayo amekuwa akiyazungumza kwa mtandao wa kijamii? Drop ya comment hapo chini juu kama tumekusogezea. I hope mmeenjoy matufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo wa kingine kale ambapo tunatenda hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusalia nasi bwana kwa kubonyeza neno tukasubscribe, pia za notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo ziko na trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive reporter from Bio Media. Baki nasi for more updates.